I love in you, and I've learned to love me.
Kuna ripoti ambayo ilitoka mwaka 2016 ambayo inaonyesha kwamba watumiaji wa simu hizi za mkononi hushika simu zao mara 2617 kwa siku, na hao ni wale watumiaji wa kawaida. Lakini wale watumiaji ambao ni watumiaji sugu kabisa, wao hushika simu zao mara 5427 kwa siku. Oh jamani, hapa nataka nikueleze namna ambavyo sasa mitandao ya kijamii ina mchango mkubwa sana katika kifo, kusababisha kifo cha mahusiano mengi. Tunaangalia athari za mitandao ya kijamii katika mahusiano ya kimapenzi, sawa eh? Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hii mitandao ya kijamii. Ndio kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia. Vipi sasa, ni namna gani ambavyo inaweza kusababisha mahusiano yakavunjika? Bana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama na usihamishe kwenda popote pale. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Aligned, and right now is the perfect time to say I love you, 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 I do.
Haya, twende moja kwa moja darasani tuangalie vitu ambavyo tutajifunza hii leo. Tunaangalia, nimesema athari za mitandao ya kijamii katika mahusiano. Naendelea kukupatia tafiti zingine ambazo zinaonyesha kwamba asilimia 42 ya watu hupata wivu pale wanapoona marafiki zao wanaposti baadhi ya vitu. Sijui unaelewa eh? Yaani mtu anapata wivu pale anapomuona mwenzie ameposti kitu fulani, wale marafiki zako, kwa sababu unapokuwa katika mitandao ya kijamii, labda tuseme Instagram kuna wale watu ambao umewafollow, ukija kwenye Facebook kuna wale watu ambao ni marafiki zako. Sasa wanapoposti kuna mtu mwingine anajisikia vibaya sana lakini asilimia 58 wenyewe huwa wanakwazwa sana pale wanapoona mtu kaposti ujumbe ambao wao hawauhitaji, au labda kaposti picha hivi ambazo hawajazipenda wao, kwa hiyo wanakuwa wanajisikia vibaya. Sasa tujiulize kwamba katika mahusiano ya mapenzi mambo yako vipi? Unaweza ukafanya kitu wewe, au ukaposti labda picha, kumbe mtu wako hajaipenda, au labda ukaposti marafiki zako, baadaye akakuletea kasheshe kwamba kwa nini umemposti huyo. Na kuna wengine kumekuwa na kasumba kwamba wanakuta wanaposti sana labda watoto zao, ukuta sana sana wadada wanaposti sana watoto, lakini hamposti mwanaume wake, hamposti labda mchumba wake, lakini ataposti watoto wake, ataposti marafiki. Sasa wakati mwingine anaweza asiseme, lakini kuna vitu fulani vinaanza kutokea katika hayo mahusiano. Hem, twende moja kwa moja basi tuanze kutazama ili tujifunze kitu cha msingi sana hii leo. Athari ya kwanza ambayo hii inaweza kusababisha mahusiano haya ya kafa, nikwambie kwamba huku au katika mitandao ya kijamii Ma ex wale huweza kukutana na kurudiana. Hii ni athari ambayo inajitokeza kwamba wale ma ex wanaweza wakakutana na wakarudiana kupitia mitandao ya kijamii. Hebu jiulize wewe mwenyewe, ni mara ngapi umewahi kupokea zile friend request au labda ukapokea comment au message kutoka kwa watu ambao labda mlisoma wote au labda mlikutana kitambo sana mkapotezana, lakini mnakuja kukutana tu mara ka comment kwenye post yako, au labda amekuja amekutumia ombi la urafiki. Oh, jamani. Kwa hiyo mitandao ya kijamii haina mipaka, sawa? Inaweza kukutanisha na mtu ambaye yani ukutarajia kabisa hata kukutana naye. Mimi mwenyewe nimekutana mara nyingi sana, inatokea hii. Unakutana na mtu ambaye yani hata ukuwaza kwamba anaweza akakutafuta siku moja, lakini unakutana naye kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hali hii inaweza kuamsha zile hisia za mahaba upya, kama yule mtu labda alikuwa ni mpenzi wako wa zamani, sawa? Ndio umekutana na Juma Ngoma pale papa, afu ndio kalikuwa kabwana kako enzi hizo shuleni. Kwa hiyo utajikuta kwamba jamani, unatamani tena hata kuendelea kurudiana naye kwa kipindi hiki sasa ambacho tayari labda mmeshakuwa wakubwa au mna mishemishe zenu zingine. Kwa hiyo mitandao hii ya kijamii hapa nataka nikueleze kwamba pointi yangu ni kwamba yale yaliyopita inabidi yapite tu. Hii ni hasa kama labda utakuwa katika mahusiano mapya kwa sasa hivi. Inapotokea hali hii inatakiwa uiache tu, lakini sio kwamba koko ni ex wako na nini, umeona saizi labda mambo yake mazuri, basi tunataka mrudiane. Hii hali ambayo huwa inaleta ushawishi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndipo hapa basi utakuta ex anachukua nafasi yake, alafu huyu mpenzi ambaye labda hata ameshaoa kabisa anaachwa au mnaachana. Inatokea tu kasumba ya namna hiyo. Kwa hiyo ndoa au mahusiano yanakuwa yamevunjika kwa sababu ya nini? Mitandao ya kijamii. Oh jamani. Lakini vile vile ingawa Australia yenyewe haijatoa rasmi tafiti zake, lakini watafiti kutoka UK na US wanakadiria kwamba kwenye kila talaka 7 zinazotoka, talaka moja husababishwa na mitandao ya kijamii. Oh jamani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tatizo linakuwa kubwa. Yaani kila talaka 7 basi moja imesababishwa na watu tu wanandoa walikwazana huko mitandaoni, mtu kaona kapost labda kitu hajapenda, vurugu linaanzia hapo, hatimaye chali. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo lipo katika hii mitandao ya kijamii. Wakati tunasonga bado na pointi hizi, nikukumbushe we rafiki yangu ambaye umekuwa ni mwathirika mkubwa sana wa tatizo la kujichua, tunaita masturbation. Sasa ikiwa nafanya huu mchezo ni kitu ambacho huwa ni sio kitu rahisi sana kuacha. Yaani unaweza ukaona kila siku unasema hey, leo mara ya mwisho, unafanya moja tu, mara moja tusirudii tena, lakini unajikuta unarudia tena na tena na tena. Ndivyo ambavyo waathirika wa kujichua wanavyoishi. Sasa hizi wanawake wanafanya, wanaume pia wanafanya na wanaathirika sana. Kama kuna dada mmoja hivi nilikutana naye akisema yani sasa hizi hana hisia kabisa na mume wake kwa sababu amefanya sana huu mchezo wa kujichua. Kwa hiyo kote kote, kwa wanaume kwa wanawake, inakuwa na athari kubwa sana sana sana. Sasa nimeanzisha program maalum ambayo hii itakusaidia we rafiki ambaye unapambana sana kuweza kuacha tabia au zoea hili la kujichua au masturbation. Sasa ikiwa unahitaji kujiunga na programu hii ambayo ndani yake basi nitakupatia msaada wa kisaikolojia, nitakutengeneza tu, mimi najua jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya hatimaye uweze kuacha, nitakutengeneza vizuri vizuri. Tunahakikisha kwamba tunaenda pamoja mpaka pale ambapo unafanikiwa kabisa kuacha. Sawa damu yangu, ikiwa unahitaji kujiunga na hii program, sasa hizi niandikie neno msaada, tuma neno msaada kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno msaada, sawa? Kuja nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Anyway, tupo katika topic yetu hii, tunaangalia namna ambavyo mitandao ya kijamii inaweza kuharibu kabisa mahusiano yako, inaweza kuvunja kabisa hiyo ndoa yako ambayo uko nayo kwa sasa. Sasa tunaangalia hatua kwa hatua. Kitu cha kwanza tushaangalia, sasa hizi tunaangalia athari nyingine ya pili hii sasa ya mitandao ya kijamii, namna ambavyo inaweza ikagharimu hayo mahusiano yako. Ni kwamba katika mitandao ya kijamii inaweza kukukutanisha na mtu usiyemjua. Namba mbili hiyo, inaweza kukutanisha na mtu usiyemjua. Unakutana na mtu ambaye humjui vizuri kabisa yani, Lakini unapokuja kuona posti zake unasema wow, jamani, kwa nini nisiwe karibu na huyu mtu? Natamani sana kuwa na mahusiano na huyu mtu. Unavutiwa labda na shughuli zake. Kuna watu unajua wanafanya mishemishe nzuri sana mitandaoni. Kwa hiyo unaweza ukampenda mtu tu, unajikuta tu yani umetokea labda hata picha zake tu zimekuvutia, lakini humjui. Ila kuanzia hapo sasa unaanza kumfuatilia kidogo kidogo, unamfuatilia, hatimaye yo inbox umemfuata au umemfuata DM, mnaanza hapo mazungumzo ya hapa na pale, chatting na nini, namba za simu mnapeana, mnakuja WhatsApp wapi, hatimaye mnakuja kukutana. Sasa hii hapa unakuta tayari wewe labda ni mke wa mtu, au tayari ni mume wa mtu, au tayari ni mchumba wa mtu, lakini kwa sababu umekutana na mtu huyu ambaye amekuvutia huko katika mitandao, unajikuta unaanza unafanya usaliti, unaanza kuwa na mahusiano na mtu mpya, yule wa zamani tena unamweka kando, kwa sababu kuna vitu fulani hivi labda hakuvutiza. Unaona huyu mtu ni namba moja, ila huyu mishe zake bwana hata simuelewi elewi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inatokea. Inaweza kukutanisha na mtu ambaye humjui, lakini ndo kama hivyo akatokea tu akakuvutia. Lakini kitu kingine ni kwamba mitandao ya kijamii, na point namba 3 hii, inaleta maumivu wakati mwingine, au inaleta wivu. Unapokuwa mara kwa mara, labda wewe ni mtu ambaye unapitia sana kwenye zile posti za marafiki zako, hii inachangia sana katika kuharibu mahusiano yako. Hasa ni pale ambapo unakuja kuona mwenzio amepiga picha, labda ametoka na mpenzi wake au na familia yake kwa ujumla, wameenda beach hivi, wamepiga mapicha huko wenyewe, labda wanakula, au labda wako kwenye mbuga za wanyama na wapenzi wao, wanakula good time tu. Sasa au labda wako shopping, wananunua nguo. Sasa moja kwa moja wewe mwenyewe unaanza ile kupata maumivu, ile wivu unaanza kushika. Unaanza kujiuliza, kwa nini hawa sio mimi? Kwa nini wao wanatoka ila sisi tuko nyumbani? Kwa hiyo kuna maswali ya namna hii. Ukijiangalia wewe na familia yako upo pale, hata nauli tu ya kusema labda mwende beach mkashangae shangae, hamna hela ya kula yenyewe tabu. Kwa hiyo unaanza kujisikia vibaya sasa na kuanza kutamani mahusiano mengine nje na haya ulionayo, kwa sababu tu ya zile posti za marafiki zako ambazo wanaonesha kwamba wana maisha mazuri. Na watu wengi sana kwenye mitandao huwa wana fake life, wanaonesha maisha ambayo sio halisi. Hata kuna posti moja niliwahi kupitia, anasema kwamba sio kwamba ana maisha mazuri kukuzidi wewe, isipokuwa tu anapiga picha nzuri kukuzidi wewe. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapiga picha nzuri tu, lakini sio kwamba wana maisha mazuri huko mitandaoni. Oh jamani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukajifunza alafu vikakusaidia sana. Hizi ni athari ambazo mahusiano ya kimapenzi yanaweza yakazipata kutokana tu na mitandao ya kijamii. Anyway, kabla tujaendelea mbele zaidi, nikukumbushe pia rafiki yangu ambaye una tatizo la kusinyaa kwa uume wako. Mashine ile inakuwa ndogo sana. Lakini mara nyingi hii pia huwa ni athari ya masturbation, ni athari ya kujichua. Unajikuta mpaka ile yani inaisha kabisa, inakuwa kama ya mtoto mdogo. Sawa. Sasa yapo mazoezi ambayo haya unayafanya katika hiyo hiyo mashine yako. Sasa mazoezi haya ni namna ambayo mimi nitakuelekeza utayafanya, alafu utapata matokeo ndani ya miezi miwili, utakuwa vizuri kabisa, utaona tayari mabadiliko yameanza kujitokeza. Na kukumbusha tena kwa makini, sio dawa. Mimi sina dawa. Kuna mtu ananifuata, oh, sijui dawa hiyo mimi naipataje? Sio dawa, ni mazoezi ambayo nitakuelekeza kwamba utafanya hivi, nitakutumia maelekezo ya namna hayo mazoezi yanafanyika na wewe unayaanza. Sio mazoezi ya push up, sio mazoezi ya kukimbia, ila ni mazoezi ambayo unayafanya hapo hapo kwenye eneo lenye tatizo. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kuyafahamu haya mazoezi saa hizi, tuma neno mashine, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Moja kwa moja mimi nitakupatia maelekezo basi namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana. Tunaendelea bado na tunaangalia athari za mitandao ya kijamii katika mahusiano yetu haya bwana. Kwa hiyo tulishia pale ambapo unaanza kupata wivu sasa. Nyie mpo nyumbani tu, hata hela ya nauli hamna, lakini unaanza sasa kujisikia vibaya, na ndipo hapa zile hisia za usaliti, hisia za kutaka kuchepuka, labda kuwa na mtu ambaye ana unafuu wa kimaisha zinaanza. Unajikuta mahusiano yanavunjika kirahisi tu kama hivyo. Lakini kitu kingine labda ambacho hapa sasa ni point ambazo nakupatia ni kwamba tabia yako mtandaoni, wewe ambaye unanisikiza saa hizi, inaweza isiue penzi lenu, ila ikaacha mipasuko. Inaweza isiue, ila ikaacha mipasuko kwa vile vitu ambavyo unavifanya, kwa yale maneno ambayo unayaandika labda mitandaoni. Inaweza mpenzi wako akawa anapitia akawa anajisikia vibaya, hakuachi, lakini taratibu anaanza, moyo wake unaanza kuvunjika kwamba huyu mtu anafanya nini. Hakwambii, lakini sometimes umetupia picha labda ya rafiki yako, labda rafiki yako wa kiume, yeye inaanza kumuuma, kwa nini kamposti huyu? Kwa nini hajaniposti mimi? Hakwambii, lakini tayari kuna mipasuko inaanza kutokea katika hayo mahusiano. Anaanza tu naye moyo wake unaanza kufa kufa ganzi, anaanza kuchukulia huyu naye sijui namna gani. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hii. Lakini vile vile ingawa unachokiposti kwenye mitandao ya kijamii hakiwezi kuua mahusiano yako. Labda inawezekana ndio wewe ambaye unaposti ukiwa unakula good time na mke wako, au mna enjoy tu na mume wako labda sehemu, unapiga picha, unaonesha marafiki kwenye mitandao kwa wale marafiki zako au followers wako. Inawezekana nyie ndio mnafurahia mapenzi yenu, lakini tambua kwamba kuna mtu unamkera. Kuna mtu kile unachokifanya ni kero kwake, anajisikia vibaya kwa sababu yeye hana, labda kwa sababu yeye atolewi out, kwa hiyo anaanza kujisikia vibaya. Labda utasababisha aachane na mpenzi wake. Kwa hiyo wewe unafanya mambo mtandaoni, lakini kuna mtu maskini ya Mungu unamsababishia anaachana na mtu wake kwa sababu tu ya ile furaha yako, yale mambo ambayo unayaposti. Kwa hiyo wakati mwingine kama hauna kitu cha kuposti, bora tu uache. Kama hauna kitu cha kusema kwenye mitandao ya kijamii, bora tu unyamaze, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakukosti au vikamkosti mtu mwingine. Sawa damu yangu? Oh jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa sana katika utumiaji wa mitandao ya kijamii, hasa kama upo katika mahusiano. Lakini hata kama haupo, jitahidi tu kuwa na discipline na mitandao, kwa sababu Mwisho wa siku anaweza akapitia huko yule mtu ambaye anataka kuwa mchumba wako, afu kuna vitu akakutana navyo asivipende. Anyway, nimalize kwa wewe rafiki yangu ambaye unahitaji love messages, messages za mahaba hizi kila siku zinatoka mbili damu yangu. Ikiwa unazihitaji hizi, wewe niandikie tu jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Namba hii pia iko WhatsApp. Na hata wewe rafiki ambaye labda una ile issue ya ume wako ni mdogo labda, utatuma neno lile mashine kuja katika nambari hii ambayo ni 0755995529. Vile vile wewe ambaye unataka kujiunga na ile programu yetu ya kuweza kuacha kujijua, utatuma neno msaada kuja katika nambari hii ambayo ni 0755995529. Namba hii iko WhatsApp. Kwa unaweza toka check upande wa WhatsApp, tunakuwa tunaenda sawa kabisa. Upande wa mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, wakati huo upande wa YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu hata somo hili na masomo mengine yako hapa katika channel yetu ya YouTube inaitwa Juma Ngoma PF. Hadi wakati mwingine niseme asante sana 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 damu yangu kwa kunisikiliza. Mimi ni Juma Ngoma. Bye bye.